Wajibu wetu Wazanzibari sote, Watanzania sote na wale wote wanaoishi Zanzibar, ukinunua, ukiuza, fuata utaratibu huo, na huu ni lazima ufuatwe, huu si hiari. Niziombe taasisi zote. Matembezi haya, Mheshimiwa Spika, nilitegemea mawaziri wote wangekuwepo hapa leo, makatibu wakuu wote wangekuwepo hapa, wakurugenzi wakuu wote wangekuwepo hapa na wafanyakazi wao. Kwa nini nasema hivyo? Sisi ndio watendaji ambao tunapaswa kuwashajiisha wengine wafuate hayo ambayo tunayazungumza. Haitapendeza tunazungumza hapa, kesho Wizara ya Fedha, waziri ama katibu mkuu anakuja kutuambia kwamba kuna taasisi ya serikali haifuati haya. Hatutanyamaza kimya, tutachukua hatua za haraka. Nitumie fursa hii kuelekeza watendaji wetu wote, lazima tushirikiane na wenzetu wa Wizara ya Fedha kupitia ZRB na TRA kuhakikisha mifumo hii inasimamiwa na inatekelezwa na inatekelezeka kwa mujibu wa sheria zilivyo. Usifanye malipo bila kuhakikisha kodi yetu ipo salama. Usipokee malipo bila kuhakikisha kodi yetu ipo salama, na wala usitoe malipo bila kuhakikisha kodi yetu ni hata shilingi moja ya kodi isipotee. Na mimi nimefarijika kuona kwamba wenzetu wa ZRB wameanzisha ofisi kila mkoa. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana kamishna na Wizara ya Fedha kwa ujumla. Hili jambo ni zuri sana. Na hii haitoshi kusema kwamba tumeanzisha tu kila mkoa, lazima isimamiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa, na wewe ndio mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wote, peleka hizi salamu. Kila mkuu wa mkoa ndani ya nchi hii ahakikishe mkoa wake umekusanya kwa 100% kuanzia mwezi huu wa Julai. Na mimi nitataka taarifa kamishna wa ZRB, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kila mwezi nataka kuona kila mkoa umekusanya kiasi gani na malengo yalikuwa kiasi gani, ili tuone kama kuna mkuu wa mkoa ameshindwa kutimiza wajibu wake, basi wenzake nadhani wako wanaapa kesho kule. Message itakuwa imefika mkoa. Hatuwezi kusimamia jambo hili halafu tukafanya mchezo.